Bruno Gomez, one of the best attacking midfielder in Tanzanian National NBC Premier League, na of course ameonyesha uwezo mkubwa akiwa pale Singida Big Stars, lakini rasmi hivi sasa ambapo tunazungumza Bruno Gomez si mchezaji tena wa Singida Big Stars na ni moja kati ya viungo ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana, na of course vilabu vikubwa vitatu vya ligi kuu soka Tanzania bara vimevutiwa na huduma ya mchezaji huyo. Hapa anazungumzia Simba Sports Club, anazungumzia Azam Football Club, lakini pia anazungumzia Young Africans, moja kati ya vilabu ambavyo vimejikita kweli kweli mwaka huu kuhakikisha wanasajili vyema ili kuweza kujiandaa kwa michuano mikubwa ya kimataifa msimu ujao. Na of course usajili wa Bruno Gomez utakuwa na usajili wa namna gani kwa upande wa Young Africans, na lengo kubwa manake ni katika kuongeza nguvu katika eneo lile la kiungo cha ushambuliaji, na hapa na hii ni kutokana na namna ambavyo pengine inajiandaa kucheza mechi zao za msimu ujao bila kuwepo na viungo wao takriban wanne washambuliaji. Hapa namzungumzia Pacome Zouzoua, namzungumzia pia Stephane Aziz Ki miongoni mwa nyota ambao pia wako mbioni katika kuachana na Young Africans, na uongozi wa Yanga ameona ni vyema zaidi hivi sasa kuhakikisha wanatafuta mechanism pengine namna moja ama nyingine kuweza kusajili mchezaji mwenye uwezo kama Bruno, na pengine atakuwa ni mchezaji wa faida ama atakuwa ni mchezaji ambaye mwenye impact kubwa ndani ya klabu ya Yanga. Hapana shaka tunafahamu vyema juu ya uwezo wa Bruno Gomez na tunafahamu vyema juu ya namna ambavyo pengine amekuwa ni mchezaji mzuri kwa kipindi cha muda mfupi ambacho ameweza kuhudumu ndani ya klabu hiyo ya Singida Big Stars, na kimsingi ni kwamba ni katika kutafuta ubora au kutafuta kile ambacho ni bora kwa upande wa klabu yao, na hapana shaka leo kwa mara nyingine tena tunaweza tukazungumzia pia juu ya ubora alionao mchezaji huyu pindi ambapo pengine atajiunga na Simba Sports Club, wana Lunyas hawa watoto wa mwituni, na pengine ni katika mwendelezo na dhumuni kubwa la Young Africans ndani ya msimu ujao wa ligi kuu soka nchini Tanzania ni kuhakikisha kwamba wanapata mchezaji ambaye of course atakuwa ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye atakuwa anawasaidia katika mechi hizo za na ndani na pia mechi za kimataifa. Hapana shaka Bruno Gomez ni mmoja kati ya wachezaji ambao amethibitisha hilo na pengine usajili wake utakuwa ni usajili wenye tija kweli kweli, kwani ni mchezaji ambaye ameonyesha tayari kiwango, anafahamika kwa namna ambavyo kiwango chake amekuwa kikiseti na ametengeneza standard pia ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikiwavutia watazamaji wengi wa soka, na ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine kuwa na aina ya mchezaji kama Bruno Fernandes, na hapana shaka ni mchezaji ambaye pengine atakwenda kutoa kile ambacho wananchi wanategemea kukipata kutoka kwake. Kama tu endapo atakuwa na msimu mzuri basi au atakuwa na mazingira mazuri basi hapana shaka atakwenda kuwa mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao pengine Yanga walikuwa wanawahitaji kwa muda mrefu na wakashindwa kuwapata. Huyu ni mchezaji ambaye pia anahudumu katika nafasi tofauti tofauti, anaoweza pia kucheza winga, anaweza kucheza.